Mtazamaji wa Deopa TV, kama bado haujasubscribe basi usiache kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazoletwa kwako na Deopa Media.
Hujambo na habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Deopa TV na karibu katika udukuzi wa habari ya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni siku nzuri kabisa ya Jumatatu ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024. Nikualike katika dukuzi wa vichwa vya habari ya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa ya kutazama namna ambavyo magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Dodati Mushi na hii ni Deopa TV. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, na mkononi mwangu tayari nalo gazeti la Nipashe. Habari kubwa inasema watoto wajifungua, Samia hakuna kichwa aonya. Watoto wajifungua, Samia hakuna kichwa aonya. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema CWT yabainisha shida nyingine kwenye kikokotoo cha mafao. CWT yabainisha shida nyingine kwenye kikokotoo cha mafao. Habari kamili katika ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe. Rudiger apewa ofa ya beki ghali zaidi duniani. Rudiger apewa ofa ya beki ghali zaidi duniani. Habari kamili ni ukurasa ule wa 21 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Mbowe, miradi inatekelezwa kwa fedha za wananchi, si hisani bali ni wajibu. Miradi inatekelezwa kwa fedha za wananchi, si hisani bali ni wajibu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Trump apigwa risasi, ashukuru FBI kwa kumnusuru. Trump apigwa risasi, ashukuru FBI kwa kumnusuru. Habari kamili katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe. Na bila kupoteza wakati katika Nipashe michezo hii leo, habari kubwa inasema Fadhulu ajivunia kikosi cha Simba FC. Fadhulu ajivunia kikosi cha Simba FC. Habari nyingine inasema Gamondi awatumia ujumbe kina chama. Gamondi awatumia ujumbe wa kina chama. Klopp arudishwa Liverpool. Klopp arudishwa Liverpool. Habari kamili ni katika ukurasa ule wa 22. Na tayari nimeshikilia gazeti lingine la Habari Leo. Habari kubwa inasema Samia akuza kilimo. Samia akuza kilimo. NFRA kununua mazao kila msimu. NFRA kununua mazao kila msimu. Vituo vya ununuzi wa mazao 72 vyawekewa mifumo kidigitali. Vituo vya ununuzi wa mazao 72 vyawekewa mfumo kidigitali. Habari nyingine inasema Majaliwa ataka mahubiri ya maadili. Majaliwa ataka mahubiri ya maadili. Habari kamili ni katika ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Ataka watoto wa kike waachwe wasome. Ataka watoto wa kike waache wasome. Habari kamili ni kwenye ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa, namuona Waziri Mkuu Majaliwa akiwa anazungumza toka Injili kuenea katika nchi ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati, Habari Leo michezo, habari kubwa hapa ninaona timu za Tanzania hoi CECAFA, timu za Tanzania hoi CECAFA. Firuz ataja kibao kilichombeba. Firuz ataja kibao kilichombeba. Habari kamili ni kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo michezo. Kibwana ahidi kuisaidia Yanga. Kibwana ahidi kuisaidia Yanga. Kibwana ahidi kuisaidia Yanga. Habari nyingine inasema wachezaji Simba wafurahia kambi. Wachezaji Simba wafurahia kambi. Bwana. Na bila kupoteza wakati pia ninalo gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa inasema Trump chupu chupu akihutubia jukwani. Trump chupu chupu akihutubia jukwani. Habari kamili ni kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na habari nyingine inasema Dr. Samia Tanzania kuzalisha tani milioni 3 za chakula. Dr. Samia Tanzania kuzalisha tani milioni 3 za chakula. Aeleza mikakati kuimarisha hifadhi ya chakula. Awataka wananchi kulima kibiashara. Awataka wananchi kulima kibiashara. Habari kamili ni kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. DK Kijali aimiza fursa biashara za kaboni. DK Kijali ahimiza fursa biashara za kaboni. Watu 1628 watibiwa moyo maonesho ya Sabasaba. Watu 1628 watibiwa moyo maonesho ya Sabasaba. Ni habari nzuri kabisa hii unaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo michezo, habari kubwa inasema kocha Simba awapa mtihani nyota wake. Kocha Simba awapa mtihani nyota wake. Na habari nyingine inasema Majaliwa kuongeza wakimbiaji 8,000 NBC Dodoma Marathon. Majaliwa kuongeza wakimbiaji 8,000 NBC Dodoma Marathon. Habari nyingine inasema JKU kutinga nusu fainali ya Kagame leo. JKU kutinga nusu fainali ya Kagame leo. Na bila kupoteza wakati, ni mkononi mwangu ni gazeti pia ninalo gazeti la Uhuru. Habari kubwa inasema Rais Dr. Samia ashtushwa mimba za utotoni Katavi. Rais Dr. Samia ashtushwa mimba za utotoni Katavi. Ataja faida za tume ya haki jinai. Ataja faida za tume za haki jinai. Habari kamili unaipata katika ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Majaliwa aimwagia maua TAG ukuzaji watoto kiimani. Majaliwa aimwagia maua TAG ukuzaji wa watoto kiimani. Na bila kupoteza wakati ninalo gazeti la Uhuru michezo. Habari kubwa inasema kocha Simba aanza na washambuliaji. Kocha Simba aanza na washambuliaji. Habari nyingine inasema Varane atua kwa Fabregas. Varane atua kwa Cesc Fabregas. City yapokea ofa kwa Ederson. City yapokea ofa kwa Ederson. Uruguay mshindi wa tatu Copa America. Uruguay mshindi wa tatu Copa America. Ibrahim Class aidi ushindi. Ibrahim Class aidi ushindi. Shime afurahishwa na kiwango Twiga Stars. Shime afurahishwa na kiwango Twiga Stars. Na pia ninalo gazeti la Majira. Majira leo habari kubwa nasema ujue ugonjwa wa kifaduro chanzo na dalili zake. Ujue ugonjwa wa kifaduro chanzo na dalili zake. Habari nyingine nasema Samia tutaendelea kutekeleza mapendekezo tume ya haki jinai. Samia tutaendelea kutekeleza mapendekezo tume ya haki jinai. Makala endelea kuisuka CCM da. Makala endelea kuisuka CCM da. Donald Trump chupu chupu kuuawa aendelea vizuri. Donald Trump chupu chupu kuuawa aendelea vizuri. Na pia nikusogezee gazeti la Majira leo michezo. Habari kubwa inasema Dewji azamiria makubwa Simba FC. Dewji azamiria makubwa Simba FC. Akutana na wanachama Sen Kapombe Chemaloni afunguka. Gamondi aweka wazi malengo yake CAF. Gamondi aweka wazi malengo yake CAF. Pia ninalo gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa inasema DC Magoti akabidhi mifuko 300 ya saruji vituo viwili vya msikiti. Habari kamili unapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Taifa Tanzania. Viongozi waliotokana na rushwa hawafai Kinana. Viongozi waliotokana na rushwa hawafai Kinana, asema CCM lengo lake ni kupata viongozi wasafi. Habari kamili ni kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Rais Mwinyi, taasisi za biashara ondoeni urasimu, mjenge uchumi wa nchi. Rais Mwinyi, taasisi za biashara ondoeni urasimu, mjenge uchumi wa nchi. Habari nyingine inasema DC Magoti akabidhi mifuko 300 ya saruji vituo viwili vya msikiti. Habari nyingine inasema Rais Samia aeleza umuhimu wa bandari ya Karema Ziwa Tanganyika. Rais Samia aeleza umuhimu wa bandari ya Karema Ziwa Tanganyika. Taifa Tanzania michezo, habari kubwa inasema wapinzani wa Yanga Vital'O yazuiwa kutumia uwanja wake. Wapinzani wa Yanga Vital'O yazuiwa kutumia uwanja wake. Habari nyingine nasema Mkude kumbe bado yupo Yanga atinga mazoezini. Habari kamili ni ukurasa wa 14. Mkude kumbe bado yuko Yanga atinga mazoezini. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Taifa Tanzania michezo.